Mwili wa binadamu haujengwi na matofali, unajengwa na chakula adhimu na maridadi kutoka Bab Salum Barbecue. Bab Salum Barbecue tunatoa huduma za vinywaji kama vile juisi ya tende shake, juisi ya ndimu, juisi ya embe, juisi ya orange, juisi ya pension na juisi ya stafeli. Lakini hata ile strong tea, yani chai ya maziwa inapatikana. Kuna kuku mchemsho, samaki mchemsho, biriani, pilau, shawarma ya kuku na nyama, njegere, beef burger, Zanzibar pizza, sambusa, kachori, wali nyama, urojo au mix, samaki, pweza na sausage pia zipo. Halikadhalika hata ndizi mzuzu za nazi zinapatikana. Wale wapenzi wa nyama na roast adhimu na maridadi pia lipo. Kuna mishikaki mbalimbali, kuna mishikaki ya nyama, mishikaki ya kuku, maini, firigisi pamoja na ngisi. Na ukija kwenye rosti utapata rosti mbuzi, rosti maini, rosti pweza na rosti prawns. Na pia tunapokea oda za sherehe mbalimbali kama vile birthday, kitchen party, harusi, send off na kadhalika. Bab Salum Barbecue tunapatikana Tanga, Mwembe Mawazo, mkabala kabisa na stendi ya Horohoro. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia namba 0653055001 au 0655943317 au 0620164644. Bab Salum Barbecue kwa chakula mujarab, adhimu, safi na salama. Wiki hii kwenye ripoti za mtaa na ripota wa kitaa.
Bana, mambo vipi mtazamaji wa Thinkers TV? Siku nyingine tena tunakutana mimi na wewe kupitia ripoti za mtaa na ripota wa kitaa. Na leo tuko Tanga, Tanzania, Deep Sea. Lakini mwisho wa siku lengo ni moja tu. Kwa kipindi hiki ambacho kidogo kumekuwa na changamoto ya upatikanaji wa kitoweo samaki kwa walaji wao kama wavuvi, hili jambo kwao wanalisevu vipi? Lakini mbali na hayo pia kuhakikisha pia masuala mazima ya ushirikiano kati ya mvuvi na mtu wa kawaida kuhakikisha ule uvuvi haramu tunaufuta. Hii imekuwaje? Mimi naitwa Ali Kashmiri, reporter kitaa Mr Information. Behind the camera naitwa Peter. Hakikisha kama bado huja subscribe unafanya hivyo kwenye platform ya YouTube unaandika Thinkers TV ile mambo yaende sawa. Tuanze tu chini kuhakikisha tunapata maoni mbalimbali, na leo mgeni wetu ni mwenyekiti wa CHAWATA Mzee Bahero. Tunaenda kukutana naye alafu tunaenda kwenye shughuli nyingine. Bana, mbali na yote, kuhakikisha hili jambo tunaliweka sawa, kuangalia kwa kipindi hiki ambacho kidogo imekuwa kuna uchangamoto wa upatikanaji wa kitoweo. Cha kwanza kabisa tukasema wakati tutaingia Deep Sea tutapiga story na mwenyekiti wa CHAWATA, chama cha wavuvi Tanga Fishing. Atuambie na yeye ndo awe mgeni wetu sasa wa kukaribisha kuingia hapa Deep Sea. Mwenyekiti, kwanza heshima yako bana.
Heshima yangu bwana nzuri bwana Kashmir.
Kwema.
Kwema kabisa huko.
Araba kwa faida ambaye anatazama, kwa majina yako kamili nani?
Mimi jina langu naitwa Mr. Bahero Avio Salim, ambaye ni mwenyekiti wa chama cha wavuvi Tanga.
Na mimi nimefahamu kupata jina kamili la mwenyekiti, Mr. Bahero. Hilo ndio jina maarufu. Ukija huku ukiulizia Deep Sea utalipata. Kwanza mwenyekiti, nataka kufahamu kwanza hali halisi ya mazingira ya Deep Sea kwa ujumla yakoje?
Hali ya deep sea hivi sasa kupatikana kwa utowezi samaki umekuwa ni adimu kipindi hiki kutokana na mfumo wa hali ya hewa ilivyo baharini. Mfumo huu unasuguana kati ya kusi, matlai na kaskazi, kwa sababu kusi anataka kutoka hataki, na matlai naye atakaingie, alafu huku kuna mtu naye ana mad time na kaskazi. Sasa hapo vinapogongana huwa mfumo wa hali ya hewa unabadilika, alafu samaki huwa wanakuwa adimu.
Sawa. Na kuwa kwa uadimu wa samaki, nyinyi kama wavuvi mnafanya nini kuhakikisha mambo mengine yanaenda, familia zinaenda, kwa sababu kwenye kila kazi kuna ile msimu wa kupata na kukosa. Kwa msimu huu nyinyi mnatumia njia gani kuhakikisha mambo mengine yanaenda?
Msimu ni kwa sababu ridhika na unachokipata. Kwa na samaki umekuwa adimu na bei yake imekuwa juu, na una familia, jitahidi kama una biashara hiyo, jitahidi kufanya hivyo hivyo, kwa sababu hiki ni kipindi tu. Kishapita kipindi hiki, basi hali inakuwa nzuri tu ya samaki upatikanaji wake baharini.
Mbali nao kuna wale watu ambao unakuta wananunua samaki lakini hawawajui. Yaani hajui kama huu samaki ninaomla mimi ni wa aina gani na natakiwa ni mla usimle. Labda utuambie kuna samaki ambao mtu ama wanavuliwa lakini inakuwa kwenye kula hawaruhusiwi ama imekuwa changamoto.
Ndiyo, wako baadhi ya samaki kama aina ya samaki ambayo anaitwa bunju. Huyu bunju huyu ni hatari sana, katika kwenye matumbo yake kuna kitu kama nyongo. Kwa hiyo huyu haruhusiwi kuuzwa kabisa, abadan haruhusiwi. Lakini kwa mvuvi mwenyewe anapompata baharini anajua jinsi gani ya kumtoa ile nyongo na kuanza kumtumia.
Kuvuliwa anavuliwa, ila kwenye walaji sasa ambao wananunua si ruhusa kuuza kabisa.
Kuvulio sio vulio, huwa anaingia bahati mbaya katika ule mtego. Anapoingia bahati mbaya, basi yule ambaye mwenye mtego anamchukua, lakini kumuuza yeye haruhusiwi kuuziwa aina ya bunju yoyote. Na kuonekana umuuza bunju unaweza pia kuchukuliwa hatua, kwa sababu ana kiini fulani cha nyongo ambayo ni sumu, na watu wengi washakufa kwa kula samaki aina ya bunju, hasa upande wa vijijini ndio wanaathirika sana kwa tamaa ya vitoweo, kwa kuchukua hawa bunju na kuwala.
Sawa. Labda kuna changamoto gani ambazo mnakabiliana nazo hasa kuanzia kwenye chama lakini kwenye swala zima la uvuaji wa samaki?
Katika uvuaji wa samaki bwana, sisi tuna swala ambalo kiutendaji, hasa hizi nyavu. Hizi nyavu pia mojawapo ya kufanya samaki pia wasipatikane kwa wingi katika hii wilaya ya Tanga, mkoa wa Tanga. Kwa sababu kipindi cha nyuma kulikuwa tunavua nyavu ambayo ni milimita 16. Hii milimita 16 ilikuwa inashika sana samaki. Baadaye serikali ilikataza milimita 16, wakasema wavuvi wa mchana watumie nyavu za inchi 1.5. Hii inchi 1.5 inaathiri sana mavuvi baharini, hasa unaposhika dagaa au dagaa ina damu, huwa wanakwama katika vile vitobo vya nyavu. Wanapokwama vitobo vya nyavu, ina maana ile nyavu inakuwa na kazi ngumu sana kuwaondoa wale dagaa kwenye ile nyavu, unakata vichwa, wale samaki wanaathirika kwa vipande vipande. Lakini hapo hapo vile vichwa vipande vinapoanguka baharini, sababu mvuvi hajui maana ya kuathirika kwa mfumo wa hewa. Kwa hiyo vile vipande vinapokuwa chini ya bahari vinafanya kitu kama bakteria. Vikifanya kitu bakteria, basi samaki pale huwa hawakai. Kwa hiyo tunaomba tu serikali waturudishie nyavu zetu za milimita 16, sababu zile kidogo zinakidhi mahitaji ya uvuvi na ushuru pia unaweza kuongezeka katika halmashauri zetu.
Hilo ni ombi la mwenyekiti kuhakikisha mambo yote yanakaa sawa. Labda mwenyekiti, cha mwisho hasa cha kuambia Watanzania ambao wanatazama Thinkers TV lakini na wakazi wa Tanga kuhusiana na kipindi hiki hasa ni kipi hasa?
Mimi nasema kwamba wavuvi, wananchi washirikiane, kwa sababu tunaposhirikiana kutekeleza uvuvi haramu itakuwa jambo muhimu sana, kwa sababu uvuvi haramu pia unatuathiri sana sisi wavuvi, hasa chama, kwa sababu kokoro bwana na mabomu ndio inaathiri sana uzazi au vizalio vya samaki. Kwa hiyo tushirikiane BMU wote pamoja na watu wa fisheries pamoja na watu wa mazingira ili kukomesha hili zoezi la makokoro na uvuvi wa haramu aina yote baharini.
Hilo ni ombi la mwenyekiti kuhakikisha tunashirikiana kutokomeza uvuvi wa haramu. Tukisaidiana ili kuliweza, hata upatikanaji wa samaki kwa muda fulani unakuwa ni mzuri na kitoweo kinakuja juu, na kinapopanda juu bei hata pia inapungua kikija kwa wingi, lakini kuhakikisha tunasaidiana kutokomeza uvuvi wa haramu. Sasa baada ya mwenyekiti tena kupiga story pia na nahodha mbalimbali ambao wapo kwenye vyombo vyao na watu wengine. Endelea kukaa na Thinkers TV. Hii ni ripoti za kitaa na ripota wa kitaa live kutoka Deep Sea. Bana mtazamaji wa Thinkers TV, baada ya kupiga story nyingi na mwenyekiti tukasema so kesi tujivutevute mpaka ukanda wa bahari kama ambavyo unaona, kuongea na nahodha na uhalisia unauona. Shughuli nyingine huku zikiendelea kuhakikisha wanaweka nyavu zao sawa ili wajiandae sasa kwa kipindi cha kwenda kutafuta samaki. Tukasema tumtafute nahodha. Nahodha, habari yako?
Habari yangu nzuri.
Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Said Faki.
Saidi Faki.
Ndio.
Ndio nahodha wa chombo hiki, si ndio?
Ndio.
Bwana Saidi Faki, kipindi hiki kimekuwa ni kigumu sana hasa kwa wavuvi kutafuta samaki ama kupata samaki, kuhakikisha walaji sisi tunapata kwa wakati.
Mnatumia njia gani kuhakikisha mnaiepuka hii changamoto na kuendesha maisha yenu?
Sawa, sisi hapa huwa kawaida samaki ambao tunatafuta ni aina mbili. Tunatafuta samaki ambao wanaeleza, ambao kipindi chake sana ni kaskazi, yaani wakati ambao unakuja mbele yetu. Lakini kwa wakati huu ambao ni wakusi na kama unavyoona hali za mvua, maji yote kwamba yamekuwa kama pale kwenye ziwa, tunatumia kuogelea, ni kuwatafuta kwa njia ya kuogelea.
Kwa hiyo mnapoenda na boti labda kwa umbali kadhaa, mnaweka nanga, mnaogelea.
Nanga hatuweki, ila tunapunguza mwendo pale zile sehemu, bwana sehemu hii ndio ambayo tutakatuogelea tutafute samaki, watu wanashuka wanatafuta samaki. Wakiwaona samaki wanainua mikono, watu wanatia nyavu.
Sawa. Kitaalamu kwa kipindi hiki hapa mnakihitaji?
Kipindi sisi tunaita wakati wa nikusi.
Kusi.
Wakati wa kusi ndio mara nyingi sasa samaki wanakuwa tabu.
Sawa, na kutumia chombo hiki ambacho tunakiona mnatumia, mnaenda umbali gani hasa kuhakikisha labda mnatafuta samaki?
Sisi umbali tunapanga kama si bana leo labda taka twende Vanga, ndio samaki ndio ambao samaki tunaweza kuwapata. Basi tunaondoka tunaenda mpaka Vanga.
Nahodha mpaka uwe nahodha unakuwa na sifa gani ili uwe nahodha?
Sifa za unahodha kwanza ni yaani kubwa kuwa na hekima. Yaani uwe na busara na watu. Hilo la kwanza. La pili ni kujua yale maeneo ambayo unaenda kutafuta samaki. Yaani uwe unayajua. Ikiwa kama ni usiku ni mchana, yote unakwenda unapata kiusahihi.
Na kazi hii una mpaka sasa hivi una muda gani?
Mimi kazi hii mpaka sasa hivi na mwaka 35.
Mwaka 35.
Ndio.
Ni toka unaanza kujishughulisha na kazi hizi unakuwa mpaka kwa hivi ulivyofika hujawahi kutamani kuiacha?
Kwa sasa hivi kwa umri ambao nimefikia, natamani kama kesho kuiacha.
Kwa nini labda?
Kutokana na umri wangu na kazi hii, kwa sababu unatumia nguvu nyingi.
Sawa bana nahodha, asante kwa time yako.
Asante sana.
Shukran. Mtazamaji wa Thinkers TV, kama ambavyo unaona ndugu zetu wakiendelea na shughuli za hapa na pale, lakini hii kukuhakikisha tunakupa reporting live, na hizi ni ripoti za mtaa na ripoti wa kitaa. Kitu ni kimoja kuja kufahamu kwenye maeneo haya kwa kipindi hiki ambacho samaki kidogo amekuwa ni wa shida, hata walaji huwa wanalalamika na bei kidogo imekuwa imepanda. Wavuvi wao wanahakikisha wanatumia wanaikabili vipi hii changamoto kuhakikisha mambo mengine yanaenda, wanaendesha familia zao, na hata wewe ambao wanatazama basi unapata kile kitoweo kwa wakati. Mimi naitwa Ali Kashmiri, endelea kukaa na mimi kuweza kupata hizo more details. Bado tupo kitaani na leo tuko maeneo ya Deep Sea Tanga, Tanzania, kuhakikisha kwa kipindi hiki ambacho imekuwa kidogo ni shida kwa wavuvi, changamoto za kupata kitoweo ama tunasema samaki imekuwa ni changamoto kwao. Bado tunaendelea kupiga story. Kiongozi, habari yako?
Habari yangu mzuri tu.
Unaitwa nani?
Mimi kwa jina naitwa Chande Hamadi Ali au maarufu vijana wengi wanapenda kuniita Chavida.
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 Hapa Deep Sea ni mchuuzi ama ni nahodha ama ni nani?
Mimi ni msafirishaji wa samaki kupeleka Dar es Salaam na vile vile ni mmiliki wa vyombo hapa Deep Sea. Na vile vile ni mweka hazina wa chama cha wavuvi cha Wawata Fishing. Yeah.
Cha Wawata Fishing, chama cha wavuvi Tanga. Okay, sawa. Unamiliki kama vyombo vingapi?
Mimi namiliki vyombo viwili. Yeah.
Sawa. Kwa kipindi hiki ambacho imekuwa ni kidogo kuna changamoto ya upatikanaji wa samaki kitoweo. Kwa kusafirishaji hii ikoje? Wapo ambao wanawasafirisha na inakuwaje, labda bei zao na changamoto gani ambazo mnazipata?
Kwa kweli kwa kipindi hichi kidogo usafirishaji umekuwa mgumu kwa sababu samaki hawapatikani kutokana na hali ya hewa jinsi ilivyo. Samaki wamekuwa wagumu sana kupatikana. Kwa hiyo kwa wakati huu nimesimama mpaka watakapotokea samaki ndiyo nitasafirisha samaki. Kwa hiyo kwa sasa hivi nafanya tu biashara ya ndani hapa hapa.
Na inaweza ikachukua muda gani ili kipindi hiki kipite labda samaki?
Samaki kama samaki hawatabiriki, wanaweza siku yoyote wakaibuka na tukanunua na tukasafirisha.
Na una muda gani toka uanze kufanya hii biashara?
Na zaidi ya miaka 11 ndiyo biashara yangu.
Kuna ugumu gani ambao unaupata hasa kwenye kazi hii, na kuna tukio lolote ambalo limeshakukuta baharini labda ikaona nilipofikia sitaki tena hii kazi?
Kwa upande wa usafirishaji changamoto nyingi tunakutana nazo juu. Maana yake kwamba unawezekana kwamba umeshapeki samaki wako, upatikanaji wa vibali kwa hapa Deep Sea kidogo tunaona ni mgumu. Kwa wale wadogo wadogo ambao wanasafirisha samaki kidogo vibali tunapata tu hapa Deep Sea. Lakini kwa wale ambao wanasafirisha kidogo kilo nyingi tunapata katika sehemu ya hapo Coast Zone. Lakini siku mbili ambazo tunapata shida, siku ya Jumamosi na Jumapili, kidogo tunapata shida kwa upatikanaji wa vibali kwa sababu hatuvipati vibali kwa wakati.
Maana yake Jumamosi na Jumapili inakuwa si siku ya kazi. Kwa hiyo wale ambao wanafanya kazi katika ofisi zile kuwapata kwake kidogo inakuwa ni changamoto.
Changamoto.
Kwa hiyo tulikuwa na ombi kama serikali, ikiwa inawezekana watuletee tu vibali hapa Deep Sea, mafisharizi ambao wapo wakabidhiwe na wao vibali, kwa sababu wao wapo wakati wowote, hawana Jumamosi wala Jumapili, wao wanakuwa wako kazini. Yeah.
Sawa. Mbali na hayo, tukio gani ambalo ushakumbana nalo kwenye maji ukasema najutia ama siwezi kufanya tena hizi shughuli za uvuvi?
Kwa kweli kwa sababu ndiyo kazi yangu, sijaliwahi kupata tukio kama hilo, kwa sababu ndiyo kazi yangu na napambana, sababu hakuna kazi nyingine ambayo nategemea kwamba nifanye. Naamini kwamba hii ndiyo kazi yangu, kwa hiyo naendelea nayo kufanya.
Labda cha mwisho cha kuongezea hapo kuhusiana na swala zima kwa kipindi hiki ambacho tupo na nyinyi kama wavuvi, upatikanaji wa fedha, japokuwa nasema kipindi hiki kidogo mambo yamekaza, lakini tunasema unapofanya kazi ile inaonekana ama inaingia. Labda cha mwisho cha kuongea hasa ni kipi?
Cha mwisho kwa upande wangu mimi cha kuongea, nadhani kwamba kazi tunafanya hivyo hivyo kidogo kidogo, Mungu anatujalia kupata riziki tu. Kikubwa ni kukomaa katika kazi yako. Hiki ndicho kikubwa. Ukiamini kwamba kazi yako itakusevu, ndio hiyo hiyo iamini. Kikubwa ni ushirikiano katika kazi.
Bana, kikubwa ni ushirikiano, mguu wa kazi. Kama ambavyo unaona, hii ni kuhakikisha ripoti za mtaa zinakujia wewe ambaye unatazama Thinkers TV.